Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana, ni wazi kuwa joto la wanasiasa upinzani hasa kutoka vyama vinavyounda Ukawa kuhamia CCM lina watikisa waliosalia kwenye vyama hivyo na kuwalazimisha kutumia mitandao ya kijamii au mikutano na wanahabari kutoa ufafanuzi ama kukanusha. Jana ilikuwa ni zamu ya mbunge wa Momba wa Chadema David Silinde na Upendo Peneza wa viti maalum kufanya hivyo, ikiwa ni takriban wiki mbili tangu wabunge wengine wa chama hicho Saidi Kubenea wa Ubungo na James Millya wa Simanjiro kukanusha taarifa za kuhusishwa kuhamia chama tawala. Wimbi la wanasiasa kutimkia CCM lilianzishwa na madiwani wa Chadema mkoa wa Arusha baada ya kujivua nyadhifa zao na kutangaza kuhamia chama tawala kwa kile walichoeleza kuwa ni kuunga mkono juhudi za Rais John Magufuli. Baadaye wimbi hilo lilihamia kwa wabunge baadhi baada ya Lazaro Nyalandu kujivua wanachama wa CCM na nyadhifa zake zote, ilikuwa ni Oktoba 30 mwaka huu, na baadaye kutangaza kujiunga na Chadema. Ilikuwa kama amechokoza, kwani siku chache baadaye Maulidi Mtulia alijivua wanachama wa CUF na ubunge wa Kinondoni na kufuatiwa na mbunge wa Siha Chadema Dr. Godwin Mollel ambaye juzi alijiuzulu na kujiunga na CCM ili kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli. Kitendo cha Peneza kuitisha mkutano na waandishi wa habari jana asubuhi kilizua sintofahamu na kuibuka hisia kuwa huenda akatangaza kuhamia CCM, huku Silinde akitumia ukurasa wake wa Facebook kukanusha taarifa zilizosambazwa kuwa amekiama chama hicho. Alieleza sababu za kusambazwa kwa ujumbe huo, akieleza sababu za kusambazwa kwa ujumbe huo alisema wamesambaza uzushi huo baada ya yeye kuandika katika mitandao ya kijamii kuwa unapopigana vita unahitaji jeshi dogo lenye weledi, yani unaweza kuwa na idadi kubwa ya wanachama lakini wakawa wasaliti. Tofauti na wengi walivyodhani, Peneza aliwashukia wabunge waliojiuzulu na kutimkia CCM kwa maelezo kuwa wanaliingizia taifa hasara. Katika ufafanuzi wake alisema hajafikiria kuhama Chadema na hata kama akihitaji kumuunga mkono Rais Magufuli ni heri afanye hivyo akiwa ndani ya chama chake. Mbunge huyo wa viti maalum alisema kinachoendelea sasa nchini kinampa kiu ya katiba mpya, akitaka iwe na kipengele cha kuzuia wabunge kujiuzulu kwa maslahi ya nchi. Amesema wakati akigombea ubunge wa viti maalum kupitia Chadema alijua kuwa kuna CCM. Niliamua kuwa Chadema ingawa siwezi kusema kuwa nitakuwa Chadema maisha yote. Niliapa Novemba 10, 2015 kuwa mbunge. Naomba Mungu anisaidie nimalize muda wangu salama na nitimize wajibu wangu niliopewa. Amebainisha kuwa licha ya serikali ya awamu ya tano kuminya demokrasia ikifanya jambo jema hatosita kuipongeza. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.